Sio marehemu. Lakini akawa anashika anamtegea, yaani nikamvusha, nikampeleka upande wa pili. Niliporudi Roho Mtakatifu akaniambia, unajua kwa nini ulipitiliza nyumbani kwako? Akamwambia, jifunze kutokuwa unalalamika wala unanung'unika. Wakati mwingine kuna mambo yanatokea kwa sababu maalum. Ukijana asingepata msaada, usingelipitiliza. Kwa sababu hakuna mtu ambaye akili yake inafikiri vizuri kama unavyofikiri wewe. Kumbuka kwamba tunashukia swala la nini? La akili. Sasa nasema huyu kijana ana shida tu hapa, hajui kufikiri vizuri. Na wapo watu wengi ambao kwa sababu hawajui kufikiri vizuri wanazidi kuteseka katika maisha. Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha vitu vingi pale. Hawafikiri vizuri. Na mojawapo ya sababu zinazofanya watu wasifikiri vizuri ni kwa sababu nilishakwambia mara nyingi, kompyuta inafanya kazi kulingana na program iliyowekwa ndani ya kwake humo ndani. Kwa watu wengi hawafikiri vizuri, ama namna wanavyofikiri haibadiliki, kwa sababu bado wanaendelea kuruhusu taarifa ambazo wamekuwa wakizipata miaka 47 iliyopita ziwe ni zile zile. Hawabadilishi taarifa, wanapata taarifa zile zile. Na hii inakuwa ni changamoto sana katika uchumi wa mtu, katika ndoa ya mtu, mahusiano mbalimbali ya watu, kwa sababu kompyuta vile ambavyo ilikuwa navyo kabla hajaokoka na sasa ameokoka ndivyo vile vile. Nishakufundisha hapa kitu fulani, nikachukua glasi nikaweka Coca-Cola ama Pepsi, nakumbuka? Hapo nikamimina mle nini? Maji. Swala la muda, baada ya muda Pepsi inaondoka, lakini watu wanaruhusu kukaa na Coca-Cola na wanazidi kuongeza Coca-Cola mengine. Wewe umeokoka, kwa bahati mbaya mamako mzazi hajaokoka, au hata kama mamako mzazi ameokoka lakini anasali kanisa lingine, labda ambapo hawafundishi kama unavyojifunza wewe. Lakini tangu umeolewa, yeye ndio mshauri wako mkuu, na kila anachokuambia unafuata, na kila anapokuambia unagombana na mume wako, na bado kila siku unakwenda kupe ushauri, na anapo ushauri mnagombana, bado tu unaendelea tu na akili wewe. Mama ni mama hata kama ni wewe, baba ni baba hata kama ni wewe. Wewe hautaishi maisha ya wazazi wako. Wazazi wako walipoishi unataka uishi zaidi yao wao. Yaani uishi maisha mazuri kuliko wao. Kwa hiyo uwezo ukawategemea wao, hasa kama hawajaokoka ama hawako kiwango kimoja na wewe cha mambo ya Mungu, unaenda kuchota kule alafu unakuja kuongoza ndoa yako. Amen.
Amen.
Huwa nasema mahali hapa tunafundisha wanaume na wanawake, hatufundishi wavulana na wasichana. Kwa kama wewe ni mwanamke bado unakimbilia kwa mama, wewe ni msichana. Amen. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Nilisema mahali hapa kipindi cha nyuma kwamba mtu unaendekeza umbea Uarusha, Umorogoro, Dar es Salaam, Umwanza, umbea. Amen. Unaendekeza umbea. Anakuja mtu anakusimulia habari za mke wako, unakamata. Au anakuja mtu anakusimulia habari za mume wako, unakamata. Wewe huwezi ukajua mwenyewe, uko kiroho kweli. Leo hii nataka tuzungumze namna ya kutembea katika power ya Mungu. Natumaini jana nimekucharge kwenye akili yako. Hii siku ya pili nataka nipeleke kiwango kingine. How can we get God's power? Nipateje nguvu ya Mungu? Sasa akili yako natumaini imekaa vizuri. Utafikiri vizuri na itakwenda vizuri. Tunaanza namna gani? Tunaanza namna hii. Tuko kwenye dunia ambayo imejaa machafuko mengi. Dunia ambayo ina matatizo kibao. Dunia ambayo ina udhalimu wa kila namna. Dunia ambayo shetani yumo ananyanyasa ulimwengu. Ili uweze kutawala katika dunia hii, unatakiwa uwe na nguvu ya kumnyanyasa. Ili uweze kuwa mshindi kwenye dunia hii, unapaswa kuwa na power. Mwambie jirani yako power. Lugha peke yake ambayo shetani anaijua ni power. Kama huna nguvu, shetani anakunyanyasa. Lugha pekee ambayo anaitaka nini? Ni nguvu. Amen. Nitakwambia tunaipataje nguvu. Zaburi 66 mstari wa 3. Biblia inasema, mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini?
Mahali panapofuata ndipo unapotaka. Sasa kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Kwa ajili ya wingi wa power ulio nayo, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Dunia hii bila power, dunia hii bila nguvu, kutembea na nguvu, huwezi kutawala. Mungu alimtuma mwanadamu atawale vyote vilivyomo, lakini bila nguvu ya Mungu huwezi kutawala. Nguvu ndiyo lugha pekee ya ushindi. Mafundisho ya leo haya yanalenga kukufanya uwe mtawala kweli kweli. Utawala utabaki kuwa nadharia kama hautakuwa na power. Utawala kwako utabaki kuwa story kama hauna nguvu za Mungu. Ni nguvu peke yake ndio inakufanya uwe mtu ambaye, mwambie jirani yako, practical. La sivyo utakuwa ni mdomo mdomo. La sivyo utakuwa ni mtu wa domodomo tu, kwa sababu nguvu hakuna. Paulo akasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 kwamba ufalme wa Mungu hauko katika maneno, not maneno, ni katika nini? Power, nguvu. Korinto wa kwanza 4:20. Not in word but in power, not in word but in power. Sio kwa maneno bali nguvu. Nguvu. Kitu shetani anajua ni nguvu tu. Kama una nguvu, wewe si lolote, si chochote kwake. Atakunyanyasa yote anayotaka. Na katika swala la kuwa na nguvu una uchaguzi, lazima upate power. Kwa sababu hata Biblia inatambua kwamba adui anazo nguvu. Ndio maana Yesu akasema kwenye Luka 10:19, akasema nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu, anasema na nguvu zote za yule, kwa ana nguvu yule mwovu. Nimewapa mamlaka ya maana na nguvu zote za yule mwovu, anazo nguvu. Hata Yesu mwenyewe alijua shetani ana nini? Ana power. Shetani ana power. Kwa kama una power zaidi yake, shetani anakunyea. Nimewapa nguvu. Yesu alisema nimewapa nguvu. Lakini hiyo nguvu unayo? Watu wengi, yes, Yesu kasema nimewapa nguvu, lakini nguvu ile haionekani katika maisha yako. Nisije kwa jina yako practical, practical. Kwa hiyo nataka nikupeleke practical pole pole, ujue namna gani tunaweza tukapata power hii na tukatembea na power ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatambua adui anazo nguvu. Kwa hiyo wewe unahitaji kuelewa namna ya kupata nguvu kubwa zaidi ya aliyonayo adui, la sivyo utawala wako utabaki kuwa nadharia na wala sio vitendo. Unatakiwa ujue namna ya kupata power kumzidi nani? Adui. Ili adui kweli umnyanyase, la sivyo utakuwa unasema mdomoni na bado anakunyea. Baada ya ibada hii utakuwa mahali pengine katika jina la Yesu Kristo. Usipotiwa nguvu utakuwa mawindo mepesi kwa adui, mepesi sana kwa adui, kwa sababu adui yeye ni mdhaifu. Au unajua shetani kusikiza adui yako anapoona unaumia anafurahi. Umeelewa? Adui anapoona unaumia anafurahi. Na shetani huwa anachekelea anapoona unaumia. They mock you, wanakujali. Kwa hiyo inasikitisha kuona baadhi ya Wakristo wanaishi at the mercy of the devil. Wanaishi kwa rehema za shetani. Yeye hana rehema. Yeye hana rehema. Yeye anafurahi uteseke. Anafurahi uangamie. Usipotiwa nguvu atakunyanyasa. Nimekuwa nikikufundisha muda mrefu. Na hata nimekufundisha mambo ya hekima ndio hekima. Leo nimeswitch naenda power. Amen. Lakini hata power inahitaji akili pia. Amen. Yesu akakaa na wanafunzi wake miaka 3.5 akiwafundisha, teaching them. Miaka 3.5. Lakini alipomaliza akaambia, mnakwenda mahali popote. Mkienda ile mnaanza tu mnakwisha wote. First trial, first attempt, first death, you die on the same spot. Akawaambia msitoke hapa Yerusalemu. Kaeni.
Hapa hata Yesu alijua mpaka mfanye nini? Mpokee nguvu kutoka juu. Mwambie jirani yako unahitaji nguvu. Bila nguvu shetani atakunyanyasa. Yesu akamwambia kaa in Jerusalem until you are endued with the power from above. Kaa Yerusalemu mpaka mmepokea nguvu kutoka juu. Msio pamoja na mafundisho yote. Kaa kwanza, pokea power. Bila hiyo power, najua mumweki chini ya miguu yenu. Wakakaa. Na walipokaa, walipopokea nguvu, mambo yakawa mengine. Leo utapokea kitu utakachokumbuka milele katika jina la Yesu Kristo. Ibada hii utaikumbuka milele maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hebu nataka tuzungumze namna ya kupata power. Na kitu ambacho nataka kukizungumza ni gharama ya kupata power. Gharama ya kupata nini? Nguvu. Kwa sababu Wakristo wengi wanafikiri kwamba vitu ni chichipu vinakuja tu vyenyewe. Atakaa tu mahali fulani tu hapo atapata upako, atapata nguvu ya Mungu, vitakuja tu vyenyewe. Ipo gharama. Tusikilize vizuri. Kwa uhalisia, kila kitu chenye thamani huwa kina gharama. Kila kitu. Nenda sokoni, nenda mjini madukani, kila kitu chenye gharama, ama chenye thamani kina gharama. Kila kitu chenye thamani kina nini? Kina gharama. Hakuna kitu cha thamani kinachopatikana kwa hakika bure, yaani kupatikana bure tu. Ili reality, kwa uhalisia kitu cha thamani hakipatikani bure. Kuna gharama iko pale. Kwa mfano tunapozungumzia wokovu, wokovu tunapata bure, lakini yupo aliyelipa gharama. Alipa gharama kubwa, Yesu Kristo. Tukapata wokovu. Wokovu ni kitu cha thamani kubwa, na kama kilivyo kitu cha thamani kubwa, wokovu una gharama kubwa. Yupo aliyegharamika kwa ajili ya wewe kupata huo wokovu. Ni muhimu tukafahamu kwamba chochote cha thamani kina gharama, kina gharama. Kwa sababu nataka tupite kwenye baadhi ya maandiko nikuonyeshe hata nguvu ya Mungu, kuwa na nguvu za Mungu, kutembea katika nguvu za Mungu kuna gharama. Nataka tuangalie kwenye maandiko. Amen. Fungua Isaya sura ya 55. Isaya 55. Tunahitaji kutembea katika nguvu za Mungu. Isaya 55 mstari wa kwanza. Ipo gharama. Uko pale? Nasoma, weka macho yako hapa. Anasema, aya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njoo nunueni mle. Nilipokuwa nasoma hapa ikanichanganya. Anasema asiyekuwa na fedha njooni mnunue mle. Sasa Bible wakati mwingine inatumia lugha fulani za ajabu sana. Sasa hana hela, anakujaje kununua ale? Anasema njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Anasema kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Sikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Anasema nunueni, lakini bila nini? Bila fedha. Ingawa hakuna pesa inayotakiwa kutumika, anasema nunueni, lakini haitumiki pesa. Kwa Ile tu dhana ya kwamba kuna kununua, manake kuna uwajibishwaji hata kama sio fedha. Lakini sio basi angesema chukueni bure, lakini anasema kwa nini? Nunueni, lakini ile fedha. Kwa ile dhana ya kununua manake kuna nini? Kuwajibishwa, hata kama sio fedha. Ile dhana ya kwamba nunueni ni kiashiria cha gharama inayotakiwa kwa namna fulani, hata kama sio fedha. Tuko pamoja? Okay. Sasa njoo ununue, lakini sijasema uje kununua kwa pesa. Tuko pamoja? Hata hivyo lazima ununue, hata kama sio kwa pesa. Upati bure, lazima ununue. Zamani watu walikuwa wanauziana biashara kwa mabadilishano ya vitu, sio? Anaweza kaenda akamfanyia mtu kazi alafu mtu anampa kitu fulani, si ndio maana yake? Kuna gharama ununue, lakini sio nini? Sio fedha. Kuna kitu kinatakiwa kufanyika, lakini sio hela. Kuna kitu kinatakiwa kufanyika, lakini sio hela. Sio kwa pesa. Lazima ununue. Ipo gharama japokuwa sio pesa. Anasema njooni majini. Ule mstari wa kwanza ukianza pale, anasema njooni majini. Njoo ununue divai na maziwa. Anasema kwa nini kutoa fedha? Maana anasema kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Mstari wa pili. Anasema sikizeni kwa bidii mle kilicho chema na kujifundisha nafsi zenu, kujishibisha nafsi zenu kwa unono. Tuende pamoja vizuri. Hiki kitu ambacho anasema mkinunue, kimsingi sio chakula kwanza. Amen. Haya anasema hapa, kwa nini mtoe fedha kununua kitu ambacho si nini? Si chakula. Sawa? Sio nini? Sio chakula. Nitakwenda kwa mbele kuonyesha haya maandiko kinabii, wakati nabii Isaya anayaandika yalikuwa na maana gani. Tutaona Yesu Kristo akiyatumia maandiko haya haya. Amen. Hiki sio chakula, na kwa hiyo hakishibishi kama vyakula vingine. Sasa mtakaposikiza kwa bidii, hiki si chakula kama vingine, mtakaposikiza kwa bidii mtakila, kwani ni chema. Angalia hapo, angalia hapo. Sasa mstari wa pili pale, njooni nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Hiki si chakula. Lakini sasa nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema. Njoo mnunue, lakini sio kwa fedha. Kwa nini kutumia fedha kwa kitu ambacho sio chakula? Kwa kitu ambacho hakishibishi. Kwa kimsingi hapa hii ni lugha ya picha. Unajua hii tunaita uandishi huu tunaita ni poetic. Ameandika katika namna ya ushairi. Kwa hiyo katika Biblia sisi tuliosoma iko namna ya kutafsiri vitu kama hivi. Ukiviendea kichwa kichwa vinakupiga chenga. Haleluya. Ni namna ya ushairi kama Zaburi ilivyoandikwa. Amen. Kama Mithali ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio style iliyotumika kuandika hapa. Sasa hiki nataka ujue kwamba si chakula cha kawaida hiki kinachozungumzwa hapa. Na pesa haitumiki hapa. Ila gharama ipo. Sawa sawa? Tuko pamoja? Gharama ipo. Anasema nisikilize uelewe gharama inayotakiwa kwa kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akatumia hii Isaya akaitafsiri kwenye Yohana sura 7. Twende Yohana sura 7 kuonyesha mstari wa 37. Anazungumzia power. Yohana 7:37 mpaka 39. Yohana 7:37 mpaka 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kumbuka pale alisema mtu anywe nini? Sema njooni majini. Sema aje anywe. Aje anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Linganisha tusoma pale Isaya 55, anasema aya, kila aonaye kiu njooni majini.
Isaya 55 mstari wa kwanza. Kila aonaye kiu afanye nini? Aje majini. Yesu anasema yeyote anayeona njaa aje kwake anywe. Anywe. Ukiangalia mstari wa 39 hapo kwenye Yohana, anasema mahali pale kwamba na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa ajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa haya maandiko haya yanayozungumzia haya Yesu Kristo anaacha nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hanunuliwi kwa hela. Roho Mtakatifu sio kama ugali. Roho Mtakatifu sio kama mchele. Amen. Lakini kumpata iko gharama. Ununui kwa hela, lakini iko gharama. Asema njoo ununue bila fedha. Specifically hapa nabii Isaya alikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu, anazungumzia kipawa cha Mungu ambacho haukipati kwa nini? Kwa fedha, lakini gharama ipo. Gharama ipo ya kumpata Roho Mtakatifu. Gharama ipo. Gharama ipo. Kinabii alikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio chakula ati ununue kwa fedha, ila kuna nini kilicho chema zaidi yake. Anasema njoo mle kilicho chema kwenye Isaya pale, mle kilicho chema na muweze kujifurahisha nafsi zenu. Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni nini mkapokee kipawa cha Mungu mpate nyakati za kuburudishwa. Sasa nini? Kuja kurejeshwa, nyakati za kuburudishwa. Hapa anazungumzia Roho Mtakatifu. Sanduku kwa fedha. Kwa nabii Isaya alikuwa anasema njoo ununue. Ina maana ipo gharama ya kulipa ili kumpata nani? Roho Mtakatifu. Anasema njoo ununue divai, divai, divai na maziwa, divai. Kwa anasema divai. Ukiangalia Waefeso sura 5 mstari wa 18, anasema Paulo, Mtume Paulo anasema kwamba msilewe kwa nini? Kwa mvinyo, bali kwa Roho Mtakatifu. Kwa kwamba amesema mnunue mvinyo ili lugha ya picha kwenye Isaya 55. This is a pictorial language, ni lugha ya picha. Msilewe kwa mvinyo ambapo mna nini? Ufisadi, bali mjaze Roho. Nabii akasema njoo mnunue divai. Lakini kumbuka katika siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste baada ya wanafunzi kujazwa Roho Mtakatifu, wote watu wakawaangalia, ilikuwa saa 3 asubuhi, wakasema yumkini hawa wanaonena kwa namna hii wamelewa nini? Kwa mvinyo mpya, wamelewa pombe. Wamelewa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasimama akasema hapana, hakuna aliyelewa. Kwanza mnaona ni saa 3 asubuhi, watu wangu hawanywi pombe bila hii. Kwa nini mnasema watu wamelewa pombe? Kwa hiyo nini tunataka kujifunza mahali hapa? Ni kwamba Roho Mtakatifu anaweza kujidhihirisha kwa namna ya divai. Amen. Lugha ya picha. Ndio maana watu wengine wakijua Roho Mtakatifu unamwona hayuko sawa. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine watu wanakuja kuombewa hapa kama ana issues, unamwekea mkono anafanya nini? Anaanguka, hayuko Roho Mtakatifu. Power ya nini? Ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ipo nini? Gharama. Jambo la msingi pale tunajua kwamba ipo nini? Iko gharama ya kupata nguvu za Mungu. Ipo gharama. Hata kama ununui kwa fedha, iko gharama. Ukiweka muunganiko hapo, utajua kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajanywa wala kulewa divai. Si ndio maana yake? Ila kimsingi walikuwa wamenunua divai. Halo? Tuko pamoja? Wanafunzi hao walikuwa hawajalewa ile divai ya dunia, ila walikuwa wamenunua divai. Na nitafafanua. Amen. Sipesa alikuwa pamoja naye vizuri Yesu. Walikuwa wamenunua divai. Maana nini? Walikuwa wamelipa nini? Gharama. Kwa sababu Yesu aliwaambia kwamba mkae nini? Yerusalemu. Na walipokaa pale, walikuwa hawajakaa pale wanalala tu na kula tu. Walikaa pale, imesema kwamba walikuwa mahali pamoja, wako kwa umoja, na walikuwa pale wakidumu katika nini? Kusali. Walikuwa pale wakiangalia maandiko, wakichunguza maandiko. Walikuwa pale busy. Kuna gharama ambayo walikuwa wanafanya nini? Wanalipa.
Ile gharama ilipokuwa mahali pake, ile ni kununua. Ipo gharama, ile ni kununua. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yako, unalipa gharama. Ipo gharama ya kulipwa. Kama unataka kutembea kwa nguvu za Mungu, lazima ulipe gharama. Walilipa gharama. Wakati wako pale, siku ilipowadia, pakaja upepo unavuma kwa kasi, mara ndimi za moto zikatokea juu ya kichwa cha kila mmoja wao, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Wamelewa. Amen. Lugha ya picha, divai. Isaya anasema njoo ununue bila fedha nini? Divai. Lugha ya picha. Haleluya. Mungu akupe ufahamu mzuri katika Yesu Kristo. Njoni mnunue bila pesa mpate nguvu hii. Mwambie jirani yako nguvu. Mwambie unahitaji nguvu. La sivyo shetani atakunyea. Kama huna nguvu kwenye dunia hii tuliyomo, ni shughuli kila mahali. Natumaini mnakumbuka maandiko matakatifu, kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 21 kusoma mpaka 22. Biblia inasema kwamba mtu mwenye nguvu ambaye amejivika silaha zake, analinda vitu vyake, vitu vyake vitakuwa nini? Vitakuwa salama mpaka pale atakapokuja mtu ambaye nini? Anapala kumzidi. Sio maana gani? Na anamkamata, anamfunga, anamnyang'anya silaha alizonazo, alafu anachukua nini? Mateka vile vitu, anagawa nyara. Luka 11 mstari wa 21 mpaka 22. 22. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, anamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Kwa hiyo hupaswi kukaa na kusubiri adui aje akukalie. Amen. Kwa sababu kama huna power na shetani anakuzidi power, shetani atakunyanyasa. Kama Mkristo atakunyanyasa. Unahitaji nguvu ili uweze kutawala katika dunia hii. Kwa sababu dunia hii imejawa udhalimu, imejawa machafuko kila eneo, kila eneo. Hauko salama endapo adui yako ataendelea kuwa na nguvu kukuzidi wewe. Unatakiwa uje ununue bila nini? Bila fedha. Mwambie jirani yako njoo ununue, lakini bila hela. Mwambie maana yake ni kwamba unalipa gharama. Ni matumaini yangu unaelewa ninachokizungumza. Amen. Tunatiririka pamoja. Amen. Ili tuweze kuelewa vizuri, tuangalie mfano mwingine ambao Yesu Kristo alitoa Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9 kwa habari ya wanawali wale 10, watano wenye hekima na watano hawana nini? Hawana hekima. Mnafahamu story vizuri sana. Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Anasema wale wanawali 10 wenye hekima, waamini watano wenye hekima, watano hawana hekima. Wale wenye hekima walikuwa na mafuta yao vizuri ya akiba, sio maana yake? Usiku wa manane bwana harusi akaja. Alipofika, hao ambao hawana hekima, zile koroboi zao zinafanya zinazimika. Wakasemaje? Yani, tunaomba mtugawie mafuta yenu mlionayo. Amen. Mtugawie ili na sisi. Wakamwambia sikiliza, hata tukiwagawia hayataweza kututosha wote. Tunapenda kuwagawia, lakini haiwezi kufanya nini? Hawezi mafuta hayawezi kufanya nini? Kututosha. Nendeni mkanunue kwa wauzao ili mkajipatie mafuta yenu nyinyi wenyewe. Angalia maandiko pale vizuri. Amen. Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Wakamwambia nini? Waende wakafanya nini? Wakajinunulia wenyewe, mstari wa 8 na wa 9. Wa 8 mpaka wa 9, Injili ya Mathayo sura ya 25. Waende wakajinunulia wenyewe. Nendeni kwao wauzao nanyi mjinunulie kwa ajili yenu. Mstari wa 8 na wa 9. Je, unafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni mafuta? Unafahamu? Unafahamu? Maandiko matakatifu yanazungumza Roho Mtakatifu kama the oil of joy. Mafuta ya nini? Ya furaha. So the oil of gladness. The oil of joy, mafuta ya furaha. Amen. Nenda kajinunulie. Mwambie jirani yako nenda kajinunulie mwenyewe. Mafuta ya furaha, mafuta ya furaha juu yako. Sasa nenda kwa wauzao mkajinunulie. Tunaweza tukachukua kwa mfano pale kwamba ipo gharama. Amen. Ipo gharama binafsi ya kuwa na nini? Kuwa na mafuta. Iko nini? Gharama Ipo gharama ya kupata power. Iko gharama. Ipo gharama ya kupata nguvu. Kabla haujapata power, iko gharama ya kulipa. Nenda kwa wauzao, nenda mwenyewe kwa wauzao, kajinunulie mwenyewe. Wewe mwenyewe. Hakuna anayekuendea. This is personal, individual. Hii ni ya peke yake, kila mtu kivyake. Wakasema wala hamna kugawiana. Hamna kugawiana. Hapa gawiani mtu. Kwa sababu kila mtu ana kipimo chake. Haki ya kwangu peke yangu. Haleluya. Ukisubiri kugawiwa, koroboi itakuzimikia njiani. Haleluya. Itakuzimikia njiani. Mpendwa, hakuna mtu anapata upako kwa kubahatisha. Hakuna mtu anapata nguvu za Mungu kwa kubahatisha. Haipo. Ipo gharama. Hatununui kwa fedha, lakini ipo nini? Gharama. Usione vyaelea vimeumbwa. Kila kutiwa nguvu katika ufalme wa Mungu ni matokeo ya kilifu ya ulipaji wa gharama inayotakiwa. Ipo gharama inatakiwa. Yesu akamwambia kaeni Yerusalemu, wakalipa gharama. Hakuna kutoka hapa. Wakakaa wakawajibika, na walipowajibika, uwajibikaji ulipokuwa mahali pake, wakapata power. Haina maana kwamba utapata nguvu ya Mungu unakaa tu pale saa moja basi unapata nguvu. Siku moja tu unapata nguvu tu, inakuja tu kwa sababu Mungu anataka uhubiri Injili, kwa sababu Mungu anataka kazi yake iende mbele, kwa sababu anakupenda sana, pale itakuja tu. No, no, no. Kuna gharama. Amen. Iko gharama. Iko gharama. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman, ni Marekani, alishatangulia mbele za haki, mama mmoja mhubiri wa Injili. Alisema maneno yafuatayo. Alisema kila mtu anaweza kupata nilicho nacho kama tu atakuwa tayari kulipa gharama. Yule mama alitembea katika kiwango cha juu sana cha miujiza. Yule mwanamke cha juu sana. Siku za leo ukiangalia kanisa, inafika mahali inashtuka. Unaona ulokole ulianza kwa fire, lakini tunapokwenda inakuwa too much explanations. Tunapokwenda mbele huko inakuwa kama maelezo yanakuwa nini mengi sana, alafu udini unaanza kuingia, yaani unaanza kuteka nini ulokole. Ile power inakuwa haipo tena. Na tusipokuwa makini muda si mrefu tunakuwa dini tena. Amen. Nazungumzia ulokole nchi nzima. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumzia swala la power, hakuna kugawiana. Kila mtu anatakiwa kuenda. Mafuta hayatoshani kugawiana. Kila mtu anatakiwa afanye nini? Akajinunulia kwake mwenyewe. Lazima mtu ujiandae kupata mafuta yako mwenyewe. Kuna mhubiri mmoja ambaye anafahamika sana duniani anaitwa T.L. Osborn. Unamfahamu Pastor T.L. Osborn, Marekani. Alikwenda kama missionary India, kwenda kule kuhubiri Injili. Amekaa kule miaka miwili, apiga Injili. Yuko yeye, mke wake na washirika wawili. Miaka miwili. Akaona hapa na hapa, hii sio Injili nafanya hii. Akafunga virago akarudi Marekani. Akakimbia India. Akarudi Amerika. Alipofika Marekani, akaenda wakampa kanisa kadogo, akasema kananitosha. Yaani nikae hapa kwanza kuliko kwenda kule. Alipokaa pale, baada ya muda fulani akasikia kuna camp meeting, crusade mahali fulani, alikuwepo kule William Branham. Jamaa mmoja anatembea kwenye nguvu za Mungu sio kawaida, akaenda kwenye mkutano huo. Akaenda, alipomwangalia yule jamaa anatembea kwenye kiwango kile, akasema Mungu, hii kitu mbona hii ndio mimi nataka hii. Alipotoka kwenye mkutano ule akarudi ofisini kwake, akajifungia ofisini. Akasema mtu asiniite, akakaa mle ndani akamwambia Mungu, ninataka hii matendo ya mitume ionekane katika maisha yangu. Alikaa kule hakutoka mpaka Mungu akamjibu. Mpaka Mungu akamjibu. Alipotoka pale akaanza kumove. Mwambie jirani yako gharama. Mwambie iko gharama. Mfuatilie mtu yeyote mkuu wa Mungu katika nchi. Ufuatilie kina Mzee Lazaro. Ufuatilie kina Marehemu Kulola. Fuatilia maisha yao. Iko gharama. Iko gharama. Sasa fika mahali Gharama kama nakufa na nife. Ukifanya kitu fulani cha kulipa gharama, utamwona Mungu atakapokuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mafundisho ya leo, ukiamua kuchukua hatua kurekebisha namna unavyoishi, ukaanza kulipa gharama, utaona anointing inaanza kutembea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba tuko wengi sana hapa. Tutoke mahali hapa, watu huyu nenda kule, watu wanaleta issue kwako, unafanya, sio unakimbizia kwa pastor, unaelewa? Wewe unafanya, sio unakwenda kwa unafanya. Wakristo wote. Sio maisha kidogo tu, nakimbizana kwenda kwa pastor. Hey, wewe sio Kristo. Hii sio ya pastor, hii ni ya wana wa Mungu. Haleluya. Hii ni ya wana wa Mungu. Na uwezo umekaa chini unatamani tu kwamba hii itatokea tu yenyewe tu mara moja. No. Nilikwambia Jumapili au jana, you can wish until you become a witch. Unaweza ukatamani, sijui niweke neno gani pale. Unaweza ukatamani mpaka ukatumbuka, hamna kitu. Haleluya. Ipo gharama. Ipo nini? Gharama. Umeshasoma kitabu kinaitwa God's Generals? Umeshasoma God's Generals? Kuna kitabu kinaitwa God's, umeshasoma God's Generals? Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa John Alexander Dowie. John Alexander Dowie. Yule jamaa aliishi kipindi ambacho watu walikuwa wanakufa kweli. Watu wanakufa, wanakufa, wanakufa. Akaambia Mungu, hivi mbona watu wanakufa namna hii? Akasema hivi Yesu angekuwepo hapa leo, watu wangekuwa wanakufa namna hii? Akasema hapana, sitoki nje kwenda kuangalia watu wanazika. Akakataa kuzika tena, maana alifanya ibada za mazishi mpaka akachoka. Akaamua kujifungia ndani, akasema Mungu, sitoki humu ndani mpaka umenijibu. Mungu akampeleka Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 38. Jinsi Mungu alipomtia Yesu Kristo mafuta akaenda, akasema ile ilikuwa kitu ndani yake. Ilipokuwa kitu ndani yake, alipotoka pale akasema Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Wanaambia tunakuona wewe John Alexander, akasema ni Yesu, sio mimi hapa. Akaanza kuponya katika historia ya Pentekoste. Yule jamaa ndiye aliyetembea katika kama alirudisha ile Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuna kulipa gharama. Jamaa aliamua kulipa nini? Gharama. Hayupo mtu atanunua kwa ajili yako. Unatakiwa ujinunulie wewe mwenyewe. Hayupo atakununulia. Ukilia adui yako anacheka. Unachopaswa ni kupata pala. Ukilia adui anafurahi, anataka ulie. Usijilize, ni wakati wa kuendea nini? Nguvu. Pasta, tunaiendaje nguvu? Mambo matano au tunakwenda nyumbani. Mwambie jirani yako practical. Mwambie kwa vitendo. Namna gani niweze pasta kuiendea nguvu? Jambo la kwanza, unapaswa kuwa na shauku. Hakuna mtu atakupatilia shauku. Shauku ya moyo ya kuwa na power ya Mungu ni ya kwako binafsi. Kwa binafsi. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Zaburi sura ya 63 mstari wa kwanza na wa pili. 63:1 mpaka 2. Sasa, ee Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu. Nafsi yangu inakuonea kiu. Shauku. Zaburi 63, Zaburi 63 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Haijalishi uko kwenye nchi kame ya uchovu isiyokuwa na maji, lakini lazima uwe na shauku kwa ajili ya Bwana Mungu wako. Kama unataka nguvu, hiki ni kitu cha msingi katika maisha yako, lazima uwe na shauku ya kupata nguvu. Huwezi ukapata nguvu no unless you have desire. Mtu mmoja mwenye hekima akasema hii shauku tunaweza kusema maneno ya Kiingereza ni desperation. There is no desperation without desire. Sio, hakuna shauku kama hakuna matamanio. Kama hauna utarajio. Lazima uwe na matarajio fulani, unaelewa? Power huwezi kupata. Ziwe na shauku. Kila ambacho hauna shauku nacho hakiwezi kuja.
Mpaka uwe na shauku nacho ndio kitakuja katika maisha yako. Angalia pia kwenye kitabu cha nakumbuka tuliposoma pale Yohana 7:37, 37, Yohana 7, Yesu akasema kwamba mwenye kiu afanye nini? Haje anywe. Kwa hiyo ni yule mwenye kiu ndio anakuwa nini? Power. Mwenye kiu. Kama una kiu, sawa. Lazima kiu iwepo. Lazima kiu iwepo. Lazima ufikie mahali uelewe kwamba mimi kama mimi bila power sifanyi lolote. Bila Mungu sifanyi kitu. Ndio maana Yesu akasema katika Yohana 15:5, akasema without me you can do nothing. Pasipo mimi huwezi kufanya neno lolote. Lazima ufike mahali utambue. Shauku inajengeka kwamba nahitaji power ya Mungu, nahitaji mguso wa Mungu. Sasa bila yeye siwezi kufanya jambo lolote. Angalia Zaburi, Zekaria sura ya 4. Mnafahamu ya maandiko. Si kwa nguvu wala nini, kwa sababu ni kwa Roho wa Mungu mnafahamu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Lazima uwe na shauku ya kumpata. Na shauku ya kumpata. Na tuangalie Isaya 44. Isaya 44 mstari wa 3. Nazungumzia shauku. Isaya 44 mstari ule wa 3. Isaya 44 verse number 3. Hii semina inazaa kitu maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Baada ya siku hizi tatu utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Isaya 44 mstari wa 3, uko mahali pale. Anasema kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na nini? Na kiu, na vito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya utakaowazaa. Nitamimina juu yake aliye na kiu. Kiu, kama una kiu, forget about it. Kama una kiu, huwezi kupata. Ndio maana watu wengine wanakaa kanisani miaka mingi hawajajazwa Roho Mtakatifu. Hakuna power ya Mungu katika maisha yao. Haipo. Kwa sababu nini? Hana kiu. Anataka mtu mwingine amuonelelee kiu. Anataka pasta ukae uwaonee huruma, alafu uambie njoo wawekee mkono mjazo Roho Mtakatifu. Anakuja mtu yani ni mkavu, anakuja anasema ngoja niende nikaangalie. Wana angalia tunaona watu wanasema alibari anga la baraka. Alikuwa mimi niende. Labda akimwekea mkono itakuwa, lakini ana nini? Hana shauku. Hana kiu. Matokeo anabaki kwa muda mrefu. Kama una shauku haupati. Amen. Napokeaje power ya Mungu? Lazima uwe na shauku ya kupata nini? Nguvu ya Mungu. Angalia kwenye hiyo Isaya 41 mstari wa 17 na 18. Isaya 41. 41 mstari wa 17 na 18. Anasema maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya milima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Wenye kiu, wenye kiu, wenye kiu. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Usichukue hapa notes tu alafu ikaishia hapo. Unapaswa kuwa na shauku. Amen. Kwa sababu andiko hufanya nini? Huua, lakini roho huisha. Wengine anaishia kuchukua notes ama anaishia kurekodi ama anakwenda, lakini kuna kitu cha ziada baada ya hapo. Ndio una hayo maandiko, ni andiko unalo. Hata kama unasoma kwenye karatasi ulipoandika ama unasikiliza, ni andiko bado. Nini unafanya ili liwe translate kwenye power? Ndio kitu ambacho nazungumzia, lazima uwe na nini? Na shauku ya nguvu. Ndio unayo, unasikiliza nyumbani tena huu ujumbe nyumbani kwako. Sawa, umesikiliza, umeelewa, lakini lazima uwe na shauku ili ulichokielewa kiweze kuwa nini? Halisi katika maisha yako. Mwambie jirani yako, lazima ulipe gharama ya shauku. Na hamna mtu atakushaukia, lazima uwe na shauku peke yako. Hii ni gharama ya kwako mwenyewe, namna ya kunyua. Haleluya. Cha pili, mbali na shauku, lazima hiki nimekipigia kelele mara nyingi, lazima uishi maisha ya utakatifu. Kama hauishi maisha ya utakatifu, sahau power ya Mungu. Sawa. Angalia Zaburi 45 mstari wa 6 mpaka wa 7. Zaburi 45 Zaburi 45. Kutiwa nguvu kuna kutaka uishi, utembee kiuhalisia katika utakatifu. Kiuhalisia katika utakatifu. Sio mbwembwe mbwembwe tu. Hapa uzinzi kidogo, hapa uongo kidogo, hapa maisha ambayo hayana maana, hayana mwelekeo, kama pale Mungu itakuja. No, no. Utakatifu. Tunafika pale Zaburi 45 mstari wa 6 mpaka wa 7, huko mahali pale. Ninasoma, weka macho. Sasa kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Sasa umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako akupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Amen. Umekuta mafuta hapa nini? Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Amekuwa nguvu. Mungu amekutia mafuta. Kwa sababu umependa haki, umechukia nini? Dhuluma. Penda haki, umechukia dhuluma. Umependa haki, umechukia dhuluma. Ukiangalia kitabu cha Luka sura 5 mstari wa 38. Luka 5:38 pale anazungumzia swala la divai mpya. Kumbuka divai, sawa? Divai. Nikwambia nazungumzia divai na zungumzia nini? Roho Mtakatifu. Amen. Sasa huwezi kuchukua divai mpya ukatia kwenye kiriba kikuku. Divai mpya inatoka kwenye nini? Kwenye utu mpya. Kwa uwezo ukaendelea kuishi maisha ya ovyo ovyo, alafu ukategemea divai mpya iingie katika maisha yako. Utakatifu. Jiambie utakatifu. Bila utakatifu sahau mafuta. Sasa amekupaka mafuta zaidi ya wenzako, mafuta. Utakatifu. Umependa haki, umechukia dhuluma. Umependa haki, utakatifu, umechukia dhuluma. Kwa hiyo Bwana Mungu wako anafanya hivi. Kwamba umelipa gharama ya utakatifu, Mungu anafanya nini? Nakupa. Sio hela. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuangalie Mithali. Mithali sura ya kwanza. Mithali 1 mstari wa 23. Mithali 1:23. Nazungumzia utakatifu. Pastor, power naipataje katika maisha yangu? Mithali 1:23. Nafika? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisha maneno yangu. Nitawamwagia. Geukeni. There is a price of paying and the turning. Unless you turn, there is no the outpouring. There is mpaka umegeuka. Hakuna nini? Mungu, wewe unageuka. Mungu atakufanya nini? Ugeuke. Bila ugeuka, sawa. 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 Na unajua bila thamani ndugu yangu, bila power huna thamani duniani. Amen. Bila power huna nini? Huna thamani. Kwa hiyo kushangaa sana kuona bado unazidi kucheza cheza katika maisha yasiyokuwa na mbele wala nyuma. Ukiangalia kitabu cha Yohana 8:46 inazungumzia habari za Yesu Kristo kwamba ndani yake hakukuwa na dhambi. Yohana 8:46. Ukiona Waebrania ile sura ya Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 anasema hakuna kuhani ambaye anasema ambaye alijaribiwa katika mambo yote lakini hakufanya nini? Hakutenda dhambi. Yesu hakutenda dhambi. Sasa Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 pia Paulo anazungumza kwa Yesu Kristo. Kutenda dhambi. Kwa ukitaka kuwa kama Yesu lazima uishi maisha nini? Ya utakatifu. Ndio power ya Mungu. Unahitaji power. Hii dunia hii bila power utakuwa uko hapa duniani. Utakuwa uko. Jambo la tatu. Nini unahitaji jambo la tatu? Paulo akaandika katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 akasema sionei haya injili ya nani? Yesu. Kwa sababu nini? Kwa Kiingereza anasema ni power, is the power of God unto salvation to everyone that believes. Sasa sionei haya injili ya Yesu Kristo. Kwa nini? Ni uwezo wa Mungu. Injili. Kwa jambo la tatu ni ufunuo. Mtu lazima upende nini? Ufunuo wa neno la Mungu. Lazima uwe na ushirika na neno. Unataka power, lazima uwe na ushirika nini? Sasa ndio source, ndio chanzo, ndio kisima cha power. Neno la Mungu. Ndio maana wanapiga kelele, chukua mafundisho, nenda. Nenda. Nenda kanayo. Neno.
5 ile 17. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa akifundisha neno na uwezo wa Mungu ulikuwepo katika kuponya. Kuna power kwenye neno, kuna power. Matendo 10:44 inasema kwamba Petro alipokuwa anazungumza maneno yale ya Mungu, Roho Mtakatifu akawashukia wale wote waliosikiliza. Connection. Neno na power, Roho ujazo. Unataka power, lazima uwe na ushirika na neno. Hii kwa Kristo ambaye nakupigia kelele sana lakini unaondoka alafu unayaweka hapa, unayaweka kwenye kapu, utabaki muda mrefu bila kuwa na nguvu za Mungu. Na tuko katika majira ambayo ni hatari sana. Shetani anaweza kukutesa sana. Power ilitoka kwenye neno. Kwenye Isaya pale anasema njoo, njooni, nunueni, nunua divai, nunua maziwa. Ukienda kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anasema tamani maziwa nini? Ya akili, sio kushiba, maziwa. Neno la Mungu. Kwa upate nini? Kukulia wokovu. Unahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kisima cha power. Unahitaji neno, lazima una ushirika na neno, lazima una ushirika na Bible. Lazima una ushirika na neno la Mungu. Biblia lazima iwe rafiki yako. Hutaki kusoma Biblia yako kama gazeti. Lazima usome. Mfano, kuna mfano pale kwenye ile Luka 15, unakumbuka Luka 15. Yule mwanamke ambaye alikuwa amepoteza shilingi, Akachukua taa akaanza kufagia. Kwa hiyo unasoma neno la Mungu, you search. You una soma neno, unaona alipokuwa anatafuta. Kama tunatafuta hazina. Kwa unakuwa unasoma neno la Mungu, unajifunza neno la Mungu ukiwa unajua kwamba kuna kitu tunafukuzia hapa. Amen. Na mtu anayefanya namna hiyo waga anakutana na Mungu. Haleluya. Fukuzia ufunuo kwa sababu unataka. Ndio maana hao watu nilikupa mfano wako, mfano hao John Alexander Boy. Aliona watu wanakufa ovyo, akaamua kufanya nini? Kukomaa neno la Mungu, akakutana na ufunuo. Alipokutana nao pale alikabadilika. Alikabadilika. Kila Osborne hajifungia kutana na Mungu. Akabadilika. Ndio yake vizuri. Nakoma, nakutana na neno la Mungu. Mambo yanabadilika. Kama ilikuwa kwao, inawezekana kwa kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia namna gani ya kupata nini? Kupata power. Kuna kaandiko kamoja nakapenda sana. Maana nakapenda. Kitabu cha Mithali sura ya 26, ngoja nikuonyeshe pale. Mithali 26 mstari wa 20. Mithali 26:20. Mithali 26:20 huko pale. Huko pale. Okay, anasema hivi, moto ufa kwa kukosa kuni. Moto unafanya nini? Oh, tunazungumzia moto. We talk of the power of the Holy Ghost. Tunazungumzia moto wa Roho Mtakatifu. Moto symbolize ishara ya nguvu za Mungu. Anasema huo unakufa kama kuni ya nini? Hakuna. Kuni hapa inawakilisha neno la Mungu. Kama neno la Mungu lipo, nguvu za Mungu zinakuwepo. Neno hakuna, nguvu ya Mungu hakuna. Moto unazimika bila neno. Moto wa Mungu unazimika katika maisha ya Mkristo bila neno la Mungu. Ni mtu ambaye anajaa neno ndio anakuwa na nini? Na moto. Anakuwa moto. Ndio maana tunajitahidi sana kufundisha neno la Mungu ili uwe moto daima. Jambo la nne, njia nne ambayo kwayo inaweza kukusaidia kupata power ni kuomba, ask, kuomba, kuomba. Kuomba. Tumesoma Matendo sura ya 2 pale, walikuwa mahali pamoja wakidumu katika kufanya nini? Kufanya sala, sio? Walikuwa wanafanya sala. Matendo ile sura 4 walipotishwa 26 mpaka 31, Biblia inasema kwamba wakaja Petro na Yohana wakawaambia wenzao mitume, wakafanya nini? Wakaomba, wakafanya sala. Na mahali walipokuwa pakatikiswa, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Mtu ambaye anapiga prayer, mtu ambaye sala, anaheshimu sala, anaheshimu kufanya maombi, unaweza ukaomba ukajazwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaomba ukajazwa Roho Mtakatifu. Unamwambia Mungu, siwezi kuishi namna hii. Ninakomaa pamoja nawe kama mitume walivyokomaa, wakasubiri Yerusalemu, wakadumu katika kuyaangalia, kuyachunguza maandiko. Ndio maana Petro aliweza kusimama akanukuu Imeandikwa katika ile kwamba watajazwa nini? Walikuwa wanaangalia maandiko na wanadumu katika kusali, kufanya sala, wakajazwa na power, wakajazwa na power, wakajazwa na nguvu. Kuomba, kufanya sala. You pray to get power. Luka sura ya 3, wakati Yesu anabatizwa, imesema kwamba alikuwa akiomba, Roho Mtakatifu akashuka. Kuomba. You can pray down the Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe. Bila power utanyanyasika. Haleluya. Sasa bila power utafanya nini? Utanyanyasika. Na power unaipata wewe mwenyewe. Unaenda kujinunulia wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako unajinunulia mwenyewe. Okay. Maombi unayopeleka kwa Mungu mara nyingi kama mwana wa Mungu unakuta wakati mwingine hataleti matokeo, ama unaomba vitu ambavyo hupaswi kuomba. Mungu anatarajia umuombe Roho Mtakatifu, uomba kujaza Roho Mtakatifu, afu iwe nini? Suluhisho katika maisha yako. Lakini unakuta wewe unaomba gauni, unaomba viatu, unaomba 50,000. Haleluya! Lakini ukimpata power ya kufanya hata kulicho nacho kidogo kifanye nini? Kizidishwe. Utakuwa na kiu ya kutosha kabla ya Jumapili katika jina la Yesu Kristo. Nasema utakuwa na kiu ya kutosha katika jina la Yesu Kristo. Ona Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza, Zekaria 10:1. Zekaria iko nyuma ya Malaki pale. Malaki ndo kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale. Nyuma yake kuna Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza. Sasa muombeni Bwana mvua wakati wa masika, na Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kwa kila mtu. Muombeni Bwana akunyeshe, akunyeshe mvua yake. Sasa Mungu akizungumza namna hii, alafu ukachukua kwepesi, inakula kwako. Sawa? Amesema kama mtu ni mjanja, ukitoka hapo ukaenda nyumbani unaanza kukomaa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa Mungu, hii wiki hainipiti. Amen. Kesho tuko hapa pia. Sawa sawa? Mungu, hii hainipiti. Unakomaa, maana maji yametibuliwa. Unakomaa. Unakomaa sawa sawa. Utaona unakuwa mtu wa tofauti. Haleluya. Uko tayari kulipa gharama? Uko tayari kujinunulia mafuta? Namna ya mwisho ambayo inaweza kukusaidia kuwa na ujazo wa nguvu za Mungu, ujazo wa nguvu za Mungu ni kuwa mtu wa maisha ya sifa na shukrani kwa Mungu. All the time. Sifa, shukrani kwa Mungu. Sio mtu wa kulalamika, kulalama. Mtu ambaye analalamika na kulalama huwa analala pale pale, wala asongi mbele katika maisha. Na nguvu za Mungu zinasahaulika kwake. Lazima uwe mtu wa sifa kwa Mungu na shukrani kwa Mungu. Biblia inasema kitabu cha Zaburi ile 92, nikisoma mstari wa kwanza na wa pili, anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako yeye uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Nikienda mstari ule wa 10, anasema bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Haina connection. Nimepakwa mafuta. Mtu ambaye unapenda kumsifu Bwana, kumwadhimisha Mungu. Haijalishi hali iko namna gani, unakuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu. Sababu ukimshukuru Mungu kwa kidole, utauona mkono wake. Unakuwa mtu wa namna hiyo. Ukiwa mtu wa namna hiyo, lazima utaona mabadiliko katika maisha yako. Utatembea katika nguvu ya Mungu. Bila power katika ulimwengu huu ambao ni mdhalimu, umekwisha. Amen. Bila power ya Mungu katika ulimwengu huu mdhalimu, umekwisha. Nimekuonyesha njia tano ambazo kwazo zinaweza zikakusaidia kufanya nini? Kupata nguvu za Mungu, kujazwa na nguvu za Mungu. Sasa kazi kwako. Ni matarajio yangu kwamba wiki haipiti. Mng'ang'anie Mungu wiki isipite. Amen. Mng'ang'anie Mungu wiki isipite. Kama hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu, mwambie Mungu wiki ni wiki yangu. Hata kama hujabatizwa, unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu hujabatizwa. Haleluya. Inawezekana kabisa, inawezekana.
Simama mahali ulipo. Wiki hii lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Unajua lazima tuache maisha ya unafiki. Ukijifanya maisha ya unafiki, Ukristo wa unafiki wala huna lolote. Unabadilika kwa dini tu. Sawa sawa. Uwezi ukajinafiki mwenyewe. Hypocrisy won't help you anything. Usijinafiki mwenyewe. Kuwa mtu ambaye unajipenda na kujijali. Haleluya. Kama unajipenda na kujijali, unahitaji nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Haya ni majira ambayo ni kwa ajili yako, kwa lazima ujazwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema lazima ujazwe katika jina la Yesu Kristo. Lazima ujazwe katika jina la Yesu Kristo. Usiwe Mkristo wa neno tu. Wewe Mkristo wa nini? Wa power, nguvu. Nguvu ya badala gani? Nimekwambia. Kwa ni juu yako kufanya. Na amesema hatugawiani. Nenda kufanya nini? Kajiinulia mwenyewe. Kwa sababu walionayo hayatoshi kugawiana. Kila mtu anasema nenda kwa wauzao mkajinunulie. Haleluya. Unafahamu yanapouzwa nilikuonyesha. Mwambie jirani acha uvivu. Mwambie acha uvivu. Lazima uende kiwango kingine. Usikwende kiwango kingine, adui atakuvuruga. Adui atakuchanganya. Atakuchanganya. Namshukuru Mungu, Christ Freedom sio mahali ambapo ni pa social gathering. Hatukusanyiki kijamii wala kidini. Hapa tunakusanyika kwa ajili ya power. Amen. Kwa ajili ya nini? Ya nguvu za Mungu. Upate nguvu za Mungu, upate hekima ya Mungu, tembea kwa nguvu za Mungu. Nimeamua kuileta hii ya nguvu kwa sababu juzi nilisema watu wanafanya nini? Wana power tu alafu hekima wafanye nini? Kwa nikagonga hekima hapo nimerudi nini? Kwa haya yote yanakwenda nini? Pamoja. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Kristo nguvu na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tutaka kumshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Lord, we thank you.